Kama halmashauri, jukumu letu ni kuhakikisha tunalea wananchi wote ili waweze kufanya shughuli halali za kujipatia kipato na kupunguza umaskini. Kama halmashauri hatutakiwi kuwa na makundi, hilo mlifahamu. Yaani mimi kama mkurugenzi wa manispaa pamoja na viongozi wote mnaowaona hapa mbele na wengine ambao hawapo, sisi hatufanyi kazi kwa kuangalia makundi, bali tunafanya kazi kwa kuangalia sheria na taratibu na miongozo ya serikali ili tusisababishe mtafaruku sehemu yoyote. Lakini pia ni wajibu wetu wananchi wanapojitambua wakaanzisha jambo lao kwa nia ya kuondokana na umaskini, basi kuwapa sapoti ili waweze kukua. Najua leo mna mawazo, mna walimu wabobezi, wengine mnawafahamu, mtapata mada nzuri. Inaweza isikusaidie ukiwa kwenye chama cha mawakala, lakini kakusaidia hata pembezoni au kwenye familia yako au kwenye jamii unayoishi. Kwa hiyo mimi niwaombe msikilize kwa makini. Hapa leo mtapata nondo. Mnamfahamu kaka yangu hapa. Kama manispaa, baada ya siku ya leo nimemwambia mwenyekiti wenu, nilimwambia sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kile ambacho mnapanga kukifanya kwa faida yenu na jamii inayotuzunguka, basi ni kuwapitisha kwenye njia iliyo sahihi ili tusije tukakengeuka kwenye sheria. Naomba nirudie, kama manispaa sisi tunatakiwa tuwajenge, tunatakiwa hata tuongeze mafunzo ya kuwajengea uwezo. Jambo hilo ambalo mnapanga kulifanya lifanyike vizuri na bila kuvunja taratibu za serikali. Kwa hiyo naomba niwaambie, tumebariki mafunzo yenu yafanyike, yale ambayo mtapitishwa kwenye mafunzo hayo ambayo kama chama mtataka kufanyia kazi, basi manispaa itakuwa nyuma yenu kwa maana ya kuwajenga na kukua. Lakini nataka niwaambie, kila mwezi manispaa ya Ubungo inapoteza zaidi ya milioni 150 ambazo zote zilitakiwa zikusanywe kwenye kituo hiki. Ninaongea kwa sababu nimefanyia kazi. Si jambo jema. Nyie ni mawakala. Katika kuzuia hilo tutapita kwa mara ya mwisho. Lakini leo nimefanya kikao na Tabora na nitarudia maneno niliyowaambia. Hakuna wakala anayezaliwa kutoka hewani. Kila wakala ana kampuni anayofanyia kazi. Nataka waniletee majina mawakala ambao wanafanya kazi. Kwa nini mnasema hivyo? Redempta yuko wapi? Ile bahasha iko wapi? Kwa muda wa wiki mbili nimekamata vitabu fake na receipt ticket za abiria zinazokatishwa nje ya kituo cha Magufuli. Katika hili mimi sitacheka. Abiria wanalizwa. Mwisho wa siku abiria anapopata shida anayelalamikiwa mkurugenzi. Hatutaruhusu. Mjue kabisa hatutaruhusu. Najua Taboa ni chama cha wamiliki wa mabasi, si ndio? Haya aliyosema mwenyekiti wenu, kuna taratibu, kuna sheria. Kuna sheria, na pale mtakapohitaji kama mmeajiriwa kwamba huna mkataba wenye maslahi kwako, kuna vyombo, wasiliana, yuko mwanasheria hapa, tupate taarifa ili mpate haki zenu. Lakini niishie tu hapo kwamba tumeanza kikao na Tabora, tunataka majina ya mawakala wanaotumika na makampuni ya mabasi. Hatutanyamaza. Fedha zinazopotea nje, fedha wanazolizwa wananchi wanaosafiri abiria, sio haki. Tiketi za nje unakuta mtu anakwenda Tabora analipishwa 70,000. Akifika kituoni mara anadanganywa basi imeondoka. Ni nani anayefanya hayo?
Kama tuko hapa, mimi namuogopa Mungu na wewe muogope Mungu wako. Tuache swala la kubandika vibao vya mabasi bila kupewa idhini, muache. Haya ndiko niyaongee mwisho, lakini kwa kuwa na kikao kingine nayaongea. Mnaona ziokote na hizi ni tiketi fake wanazolizwa watu, na nyingine tunakamata kwenye ofisi ambazo mmefungua. Unajua mimi serikali hii inanipa mshahara, naishi na watoto wangu na ndugu wengine wananitegemea na wasio ndugu. Sipendi kuwa mnafiki. Nikaja hapa nikawapamba kwamba mnafanya vizuri. Kuna mambo mengine kama mawakala mnafanya mabaya. Kwa hiyo nawaomba kupitia kwa viongozi wetu wa dini, muache tabia hiyo ya kuuliza watu, muache tabia ya kubandika vibao vya makampuni ambayo hamna idhini nayo, mnajaribia. Kwa hiyo wasilianeni na makampuni mnayoyafanyia kazi, mpate ridhaa na utambulisho.
Kwa jina naitwa Ephraim Andondile Mwambela, mwenyekiti wa chama cha mawakala na makarani wa mabasi mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tunazindua mfumo wa kisasa kwa maana ya kwamba wafanyakazi wote ambao ni wa mabasi na ni wanachama wa CMMD tunataka tutambulike kwa njia ya uwepesi. Kwa tuko kwenye mfumo ambao tumeshajiorodhesha tayari kama makarani na mawakala, lakini tunataka ifike mahali watu tuwe rasmi, asiwepo mtu wa kuingia kienyeji kama taasisi nyingine. Tumeamua kuweka huo mfumo kwa sababu utamzuia mgeni kuingia bila utaratibu. Ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua. Kwa tunazindua pia na kampuni ya PLC ya umma kwa ajili ya uwekezaji na kujiinua kiuchumi kwa wafanyakazi wetu. Tatizo lililopo kwetu mawakala na makarani, TABOA wamekuwa wakitufuatilia sana katika mambo yetu ili tusijitegemee vile ambavyo tunaona ni tatizo. Swala la mfumo wa Gate Pass ambazo TABOA wanazisimamia limeanza mwaka 1989. Ni mfumo ambao hauna tija yoyote kwa mfanyakazi, kwa sababu unasimama badala ya ajira halali. Hebu tufunike kombe mwanaharamu apite. Tunayo haki kweli ya kuheshimika na kupita kwenye mageti kama wafanyakazi wengine, lakini nyakati hii ni nyakati ya uchumi, nyakati ya kisasa. Hatuwezi watu wote kupita alafu tuhudumiwe kwa gharama. Kwa lazima tuangalie kupunguza gharama. Sasa kama chama cha mawakala, kama mwenyekiti, ninachoomba serikali, sisi tunahitaji meneja au wakala ndio wapate fursa ya kuingia kituoni. Sisi tuko tayari kwenye mfumo wetu, tutalipa watu wote, tutalipa kama chama, kwa sababu leo hii makampuni yako zaidi ya 140, 150. Unapoweka watu sita tayari kuna gharama kiasi cha watu 800 hivi ambayo ni 72 kwa siku mpaka 75 ambazo zitaanza kupotea kwenye halmashauri. Lakini cha msingi tunataka TABOA watoe mikataba kwa maajenti, sio ajenti hewa. Agent awe na mkataba, kwa sababu agent anakuwa na makalani wake. Sasa wale makalani wao nao wawe kwenye mfumo. Shida tulionayo ni kwamba karani akishatoka, agent akishafukuzwa, na hawa wote wanapoteza haki kupitia kwa wakala, sio kwenye kampuni, kwa sababu walio wengi hawana mikataba na waajiri. Shida inakuja kampuni ikifilisika, inaondoka, inawaacha watu stendi, hawana haki, hawana chochote, hawana mahali pa kudai. Kwa tunataka kuweka mfumo, ukisema kampuni A agent ni fulani, ana mkataba na watu wake, ili kampuni ile ikifilisika wapate haki zao. Lakini miaka 33 tunaachwa stendi jinsi tulivyo na hama hapo.
Kiujumla tu niseme kwamba mimi nimeumia sana mkurugenzi kukosa nafasi ya kukaa na sisi. Tunayo mengi ya kuzungumza hapa.
Na nilihitaji kwamba katika mkutano huu tungekaa leo pamoja na semina zinazoendeshwa hizi, ili mkurugenzi aondoke akiwa na kitu, ili anapokuja kukutana tena na hawa TABOA na wao waweze kujitambua. Wanakwepa nini TABOA? Wanachokwepa ni nini? Kwa nini hawawapi mikataba wa wafanyakazi wao? Sasa kama alivyoongea mwenyekiti wa chama cha mawakala kwamba sasa tumeshakuwa, kama tumeshakuwa tumejitambua. Sasa sisi tuliomba mkutano leo na mkurugenzi tukaomba tuwe naye saa 5. Wao wameitisha mkutano tena saa 3 baada ya kusikia sisi tumeitisha mkutano. Sasa hii ni kuvuruga, ni kuvuruga. Tumeenda nje hata ya utaratibu uliopo. Sasa niseme tu kwamba wao waache kufuatilia mambo ya CMMD, wafanye mambo yao na chama cha mawakala kifanye kazi zake. Chama cha mawakala kinajitambua na kiko makini sana. Kuna swala moja ambalo amelizungumzia mkurugenzi hapa kwamba uandishi wa tiketi ambazo zinachorongwa huko nje, tuseme kwa lugha hiyo kwamba zinachorongwa hizi tiketi, wanasababisha wao wenyewe wanapoingia hapa, wanaingia na watu ambao wanawaweka watu wao kama wamewaajiri. Wanapofilisika wanawaterekeza wale watu, wanawaachia na nyaraka zote zinaendelea kuchorongwa kule, lakini si kwamba kwa hawa wanaokusanyika hapa, hawa wanajitambua. Ndio maana wameamua kutengeneza kitu kinachoitwa chama, ambayo ni taasisi inayojitambua. Na ukifuatilia kama mfano tiketi zilizokamatwa huko nje, hakuna hata muhusika mmoja huko, wanapewa msalaba ambao sio wao. Na hata hivyo viofisi ambavyo vinazungumziwa viko huko nje si vya hawa wahusika, hakuna muhusika huko, ni wale ambao wanaletwa wanatelekezwa na makampuni, yanapofilisika wapewi stahiki zao na nini, na wao sasa wanakuwa wameshakubuu, wanakuwa hawana namna ya kufanya. Kwa hiyo hili tuliangalia kwa upana zaidi, na mkurugenzi aliangalia kwa upana zaidi, asiwe anawatupia tu kwamba mawakala ndio wanafanya, ndio na wao wale wametokea kwenye uwakala. Lakini sasa hizi kampuni zinapoingia, kama alivyosema kwamba wanakaa nao, wawaombe kwamba tunaomba majina ya watu wenu mliowaajiri na mikataba yao ili tuweze kwenda sambamba. Vinginevyo haya mambo hatutafika mwisho. Ubabaishaji utaendelea kuwepo na utakuwepo, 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 utakuwa hauna mwisho. Sasa dhama za ubabaishaji zimeshapitwa na wakati. Tunaiomba serikali itupie macho. Hii ni sekta rasmi ambayo itambulike, sababu watu wako hapa wanapatia maisha hapa, wanasomesha watoto, wanafanya hiki kila kitu. Sisi tunaelewana hapo ndugu zangu. Kwa hiyo hili serikali iliangalie kwa upana zaidi, isitupie mzigo tu kwa hawa wakaonekana kwamba labda ni wahuni, ni wababaishaji. Kuna watu wana elimu zao hapa, kuna watu wana familia zao, wana miji yao, wanafanya mambo yao na maendeleo mbalimbali. Sasa huu ndio kupanua wigo wa ajira. Hiki chama kimebuni upanuzi wa wigo wa ajira, na watu sasa hivi wamo wanalipwa huko. Sasa hawezi kuendelea na ule ubabaishaji. Kwa hiyo waangalie kama ni hizo ofisi za nje kule, wazisakame zenyewe kama zenyewe. Kwa hiyo wasije wakapatia sababu ya kusema kwamba hawa ndio wababaishaji. Hapana, hilo mimi nalipinga. Na kama angekuwepo mkurugenzi hapa tungemweleza mengi, tunayo mengi, tunazijua siri. Hata hawa wao TABOA hawa wanakwepa, lakini ndio wasababishaji wakuu. Na wengi wao ukifuatilia hata kule TABOA wapo wengine hata baiskeli hana, lakini wanajiita wamiliki.
Kwa maana kuanzia anatoka wapi, anaishi wapi, anafanya kampuni gani, ana NIDA kama anayo, miaka mingapi na familia yake, na anatoka makazi gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutrace kitokea tatizo lolote lile katika mazingira ya stand na mazingira katika kazi za kuwakilisha, ni rahisi kumpata kwa haraka. Kama hayuko kwenye system basi atambuliwi na chama cha mawakala na mabasi Dar es Salaam. Mimi kama mtaalamu wa ICT na mshauri, tayari mfumo uko tayari na unafanya kazi mpaka saa hizi ukiwa hewani, umesajiliwa TCRA kwa maana ya ithibati na uko chini ya CMD kwa maana ni mali yao na hati miliki yao. Na tumekwenda zaidi ya hapo, tumewatengenezea namba ya lipa namba mitandao yote kupitia kampuni ya Voda kwa maana ya kuchangia hisa zao ili baadaye waweze kuwa na kampuni ya CMD Investments PLC ambayo tayari BRELA imesajiliwa BRELA tayari na imepewa certificate na wanaweza kufanya biashara ya kuzalisha mali, kuongeza ajira na kupunguza umaskini katika jamii yetu ya Tanzania na kupunguza tatizo la ajira katika serikali ya Tanzania. Kwa hiyo mambo yote matatu hayo saizi yako tayari yanafanya kazi kama Wataalamu tunataka tuwasaidie, tuwasupport waweze kufika mbele.
Niseme kwamba ni kweli kabisa kwa habari ya wamiliki. Wamiliki wamekuwa ni tatizo kati yetu, lakini bila sababu za msingi, kwa sababu tuko nao na sisi tunawapenda, kwa sababu kama si wao sisi tusingekuwepo. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini hawataki kwenda sawa na sisi. Ni kweli kwamba tunajituma, tunafanya kazi, sisi hatuna magari, hatuna vyombo vyovyote ambavyo tunaweza tukavifanya kama sehemu ya usafirishaji. Tunatumika kwenye vyombo vyao, lakini tunatumika pasipo faida yoyote wakati mwingine, sababu nakula nguvu yangu ninapofanya kazi yake, lakini nimekuwa kama mkibarua na wakati mwingine zaidi ya mkibarua. Maana unafanya kazi na ukiamini kwamba niko na mtu sahihi, lakini kufumba na kufumbua unaweza ukajikuta umebaki peke yako. Amechukua chombo chake, labda amempa mtu mwingine au amekiondosha amekipeleka eneo jingine bila taarifa zozote. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto sana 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 kwetu. Lakini niombe serikali kama serikali itambue kwamba Magufuli Basi Terminal na maeneo mengine yanayoshughulika na kazi za usafirishaji, wamama nao pia tunaweza, tuko mahali hapa, tunajituma, tunasomesha watoto. Kati yetu kuna wengine ni wajane, wengine walishatelekezwa na waume, wanapambana na familia zao, lakini eneo hili ndilo linaloweza kuwapa riziki. Na kwa mtu mwenye akili yake timamu hawezi akafanya vitu kama ambavyo mkurugenzi amevitamka. Mahali pengine ni sababu tu ya kuonekana kwamba watu hawa hawafai ili wasiendelee kuwepo eneo hili. Japo ni kweli changamoto ni nyingi kwenye eneo tunalotumika. Wapo wengine ambao hawajitambui, wako wengine ni walevi, hawana sababu za msingi za kuwepo hapa, ni kama wavurugaji tu. Lakini hayo watakaotusaidia kuyaepusha hayo ni mkono wa serikali. Mkono wa serikali ukiingilia kati, haya mengine yote nina imani kwamba yatapotea katikati yetu. Lakini hapa hakuna wababaishaji. Tupo watu tunaojitambua, wamama kwa wababa, na tunakaza mwendo kweli kweli kwenye kupambana na habari ya maisha.
Nao Tabora nawaambiaje?
Mimi ninachotaka kuambia Taboa, mahali popote walipo, watakaponiona, watakaponisikia, waamini kwamba makarani na mawakala wanawapenda, wala hawana ugomvi, hawana chuki na wao, kwa sababu tunajua tupo kwa sababu wao wapo. Walikuwepo wao na sisi tukawepo. Kwa hiyo mahali popote watakaposikia sauti yangu, waamini kwamba tunawapenda. Kama kuna changamoto yoyote, tatizo lolote, basi sisi tuko tayari, waje tukae pamoja, tusemezane kwa umoja ili tuwapate mwafaka, lipi litengenezwe, lipi liwekwe pembeni, safari iendelee.
Hizo changamoto gani zilizokuwepo mpaka wenyewe wanakimbia kimbia?
Changamoto zilizokuwepo, naweza kusema kati ya makarani na mawakala, ukiingia upande wa Taboa, Taboa hawakubali sana, lakini chambo kikubwa ni kitu kinaitwa gate pass. Tuliposema tu tunasitisha swala la gate pass, gate pass imekuwa ni shida kwetu kwao. Kwa nini isiendelee kuwepo? Kwa nini iondoke? Sasa hicho kitu kimekuwa ni changamoto, na yawezekana kwa namna moja ama nyingine kwenye ile gate pass kulikuwa na faida za watu kadhaa, labda ndio maana tunasakamwa kiasi hiki. Lakini na sisi binafsi tumechoka kutumika kwenye mkono wa gate pass. Sasa tunajitambua pia.